Wataalam wanapenda kukwambia kabla hujafahamu unapokwenda, basi ni vizuri ukafahamu ulipotoka. Nami ndo maana napenda kuchimbua na kuletea taarifa nyingi ambazo kwa namna moja ama nyingine ni mambo yaliyopita. Basi nikwambie, leo nataka ufahamu stori moja hivi ya mtu aliyewahi kuzimia kwa muda mrefu. Yaani ni mtoto anaitwa Elaine wa huko nchini Marekani. Agosti 6 mwaka 1941, akiwa na umri wa miaka 6 alipelekwa hospitalini na kufanyiwa vipimo juu ya tatizo la tumbo. Kwa bahati mbaya akazimia. Hakuwahi kuzinduka tena hadi anafariki mwaka 1978, ikiwa ni baada ya miaka 37 na siku 111 akiwa yupo hospitalini. Unaambiwa alipoteza fahamu mwaka 1941 akiwa na miaka 6. Akafariki mwaka 1978 akiwa na umri wa miaka 43 na akiwa hajazinduka. Elaine unaambiwa alikuwa ni mtoto pekee katika familia ya Louis Esposito na mama yake Louis Esposito waliokuwa wanaishi Chicago nchini Marekani. Agosti 6 mwaka 1941 walimpeleka binti yao hospitali baada ya kulalamika maumivu ya tumbo kwa muda mrefu. Kufika hospitali ikabidi afanyiwe upasuaji wa haraka siku hiyo hiyo. Kwa bahati mbaya, wakati upasuaji unakaribia mwisho, Elaine alipoteza fahamu na hakuwahi kuzinduka tena hadi anafariki miaka 37 na siku 111 mbeleni mwaka 1978 akiwa na umri wa miaka 43. Tatizo kama hili pia liliwahi kumkuta Munila Abdullah, mwanamke kutoka Falme za Kiarabu, ambapo mwaka 1991 alipata ajali ya gari wakati anatoka kumfuata mwanaye Omar shuleni. Alipoteza fahamu mwaka huo 1991 na kuja kuzinduka mwaka 2018 ikiwa ni miaka 27 baadaye. Gari la Munila aliyekuwa na umri wa miaka 32 liligongana na basi la shule na kupelekea kupoteza fahamu. Baada ya kuumia ubongo, alikuja kuzinduka Juni 2018 katika hospitali ya Munich, Ujerumani, wakati mwanaye Omar akiwa na umri wa miaka 32. Mimi ni Pasco Mwakioma.